Zinaitwanga ni flashes of my childhood.
Mm.
Nakumbuka tukiwa in our childhood jo, kuna tandikwa na madha yako, unaanza kutafuta the safest place jo.
Mm.
Uzatandikwa ta, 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 ta.
Mm.
Utaikuepa kwa budako, kwa budako ni mtiaji, you guy, you have to look for other places.
Yeah.
Saa shida ni uende ujificha kwa neighbor, you guy. Hiyo ilikuwa ni shida.
Mm.
'Cause tuseme kwanza ni lunch time, umetandikwa alafu umeenda kwa neighbor, you guy.
Ah, neighbor, kwa neighbor kulikuwa serious, you guy. Nakumbuka kuna maboys even up to now nikipatana nao mi waambianga, "Hey, izeni jo for the torture that you went through, you guy."
Yeah.
Mi nakumbuka nishaivunja nini, nishaivunja plate fulani enye ulikuwa unaambiwa hii hata nilipata babako nayo. Ilikuwa ni ile ya ugali ikitoka nini kwa jikoni, si ina slam wango down, you guy. Hiyo plate haikuwa inapasuka na ilikuwanga ni ceramic.
Yeah.
Sijui mi na ufala yangu nilikuwa na do nini. Eh? Nikaambiwa na utaangusha hiyo kitu.
Eh.
You guys, sisikii. Nikamove sijui nini, nikaiangusha ikadunda. Broken in half, you guy. Mother alienda tu kuni grab. Hey, exit. You guy, nilienda chuo next. Juu sasa ile place tulikuwa tunakaa hatukuwa na relatives around, you guy. So hata singejua tinapotelea wapi. Yaani nikajificha kwa kanasari fulani hapo. Giza ndio. Giza ndio nilitoa hapo.
Giza totoro.
Yeah, jo, for hours jo niko missing, you guy.
Na hiyo sino, hiyo ni beating na kungoja.
Yeah, jo. Sa nina nakaribia pale gate nini, naangalia kama lights bado ziko. Kupitia mlango wa nyuma sasa nauliza, "Mother ako aje?" Alisema ukikuja uingie tu. I'm walking into a trap, you guy. Alafu unajua ufiti ni, unajua mtu huyu uko na njaa, you guy. Eh? Ukiwa na njaa lazima utadishi. Alafu anze kusinzia, you guy. Niliokotwa.
Ukienda kulala.
Eh.
Hizo aje you guy.
Jo, hizo vitu nakumbuka, you guy.
Hizo siku ilikuwaga ni trouble jo. So you guy.
Ilikuwa ni trouble pia mi you guy, kwa kuna time mother shantumaga mafuta ya taa. You guy, tulikuwa tunaendea na kakibuyu kingine ka plastic. Sasa blanda aka kibuyu kalikuwa kamewekelewa kwa makaa. So hiyo makaa imekachoma kako na shimo, you guy. Nishatuma mafuta sijui kama sikumbuki kama ilikuwa 25 bob. Ilikuwa ni ile lazima uende kwa petrol station. Unajua mother alikuwa mstrict. Ile usinunue kwa hizi vibanda zingine. Enda mpaka kwa petrol station.
Ati itakuwa mob kushinda hizi zingine.
Itakuwa mob. You guys, nikaenda kwa petrol station. By the time narudi hivi ilikuwa ishamwagika, kibuyu kwa empty.
Oh, haukuwa najua kibuyu imetoboka.
Jo, ilikuwa imechomeka hapo hivi imetoboka. Jo, sikuwa na mezea jo. You guy jo. Nilianza tu kujitayarisha tu for beating, you guy.
Haungefikiria zile za I'm not the reason why we are poor.
Zi, unajua ile kitu ilifanya tu nijitayarishe, nilikuwa kuna time nilikuwa nimekosea nikaendea madha mwingine. Nikamwenjia, madhe anakuita. Tukaenda naye hivyo ndio nisionwe wo. Na bado nikaonwa wo vile alienda.
Yeah.
Wakapiga piga story, tutaonana you guy. Mlango kanarudisha, tutaongea. Acha tuongee kesho kabla.
Ukasikia fridges.
Nikagrabiwa you guy. Na sasa nilikuwa nimejipatia shughuli, niko zile za nasinzia. You guy, nimesinzia.
Walikuwa wanangoja ulale, you guy.
Nimesinzia. You guy, niliamshwa na bare na hiyo.
Ilikuwa za caught sleeping, you guy. Eh?
Zile ila ilikuwa zile za nasinzia nikikuwa. Sa ukaja ulikuwa unawaza na yo, okay.
So mother alikuwaga hakuna kupostpone. Kama kuna beating lazima itatembea.
Yeah.
Hata udu nini you guy.
Yeah, those were the days. 'Cause pia imenikumbusha like tukibonga juu hizi stori za kujiokoa, wajua suchezaga na death. Okay, ile time unaiface uzafanya kitu yote kujiokoa. Juu kaa saizi nacheki mwangaliaga Nairobi University siku hizi, naona raya zimechill sana. 'Cause you guy, during zile siku zetu jo, zile siku za, you understand, like the old days, Guy mwizi angepatikana vizuri pale university. Unajua Moi yako ametengeneza hiyo highway vile iko saizi.
No.
Ungehepa tu inge tu nini inaitwa police station ujipeane.
Police station.
Mm.
Central jo. Kwa mimi ni mwizi. Cause mastude.
Eh, eh.
Are you guys the students were ready to discipline.
Oh, walikuwa na deal na mategi pia.
Mm.
Ah.
Ungepatikana hiyo vicinity ukiiba.
Mm. Mm.
Aya, hakuwa na bahati. Ukisema tu comrades power. The next thing unafunga macho uko like hey. Ukifunga macho uko like hey, kuna joto huku.
Eh, eh.
You guys are in hell, you guys.
Ai, ai.
Hey, nacheza.
Hiyo area nakumbuka ilikuwa inanukaga tu tear gas.
Yeah, ilikuwaga serious.
Ilikuwa inanukaga tu tear gas hiyo area.
Yeah.
Mastudo wa sahii naona wako disciplined kabisa.
Ah, wako disciplined.
Juu mastudo wa kitambo ilikuwa kama sasa niliona juzi ilikuwa na noma ya help na hawajaleta noma.
Yeah, aja hiyo nilishindwa.
Kitambo jo, ilikuwa noma kama hizo, you guy kana solviwa kwa streets.
Sisi ile school nani inaitwa Kenya Kwanza government ingerelease two statement from now henceforth school fees will be paid through eCitizen.
Mm. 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 Mm.
Angemaliza tu kusema hivi, streets zimejaa hivi.
Mm. Mm.
You guy, hiyo time kulikuwaga serious design. Stima iko ikilost kauko kwa njia anywhere next to camp unahepa kabisa uingie kwa dom, cause you guy itachukua tu a few minutes. Raya imeishi maisha yake yote ocha bila stima, imetokea iko we can't live like this, we can't live like this. Raya zimetokea, ilikuwa serious maka Kenya Power alikuwa na make sure University of Nairobi iko sagi stima. Alafu hiyo time nakumbuka by the time si tulikuwa huko, ati bill ya University of Nairobi ya Kenya Power ilikuwa around 4 billion shillings ile unpaid, si ndio? Stima iko inakatwa na ile stima ya ile place iko inaongezeka kabisa, cause time zetu jo ilikuwa unapata jo raya iko tu pahali iko tu ai hii maragwe ya meza hainifurahishi roho,
Mm. Eh.
Yeah.
Mm.
nikikunywa I get heartburn.
Mm.
Inaenda jo inanunua kale kahita, tuko nanunuaga
Kale kakona
Eh.
kahita
coil, eh.
Eh.
ka coil.
Eh.
Ngopata raya jo ina boil beans kwa room. Ili raya inapigi a whole semester hiyo room,
A whole year.
Eh.
I think ni kitu kaa 3 months unalipa 7K, I think kitu kaa hiyo.
Eh. Mm.
Ukiboil beans, okay, I don't know how much power beans zako kabla ziive.
Mm. Mm.
Unacheza, eh. So ilikuwaga hizo siku
Najaendea mahindi you guy.
Eh.
hizo raya sema kwanza ati beans stima imeloska raya na boil beans.
Ah, eh. Eh. Eh.
Ah, hiyo raya inakuja
You guy, hiyo ndio time jo Ruto anaamka, you guy.
raya.
Juu ingekuwa Ruto angekuwa hiyo time, hiyo angekuwa orezo hiyo around hiyo time. You guy angekuwa naomba daily jo. Maombi yengi hajaisha.
Yeah.
Because kampo ya kitambo ilikuwa ni kampo. Mpaka raya za tao, businessmen wa tao. Unajua walikuwa wameshafika mahali wakaanza kuheshimiana na hizo raya.
Yeah, ba.
Kitu kitokea unaona wamefunga tu biz. Raya zilikuwa zinafunga tu biz. Kwanza hiyo area unajua kamposi ni central, alafu ukienda hapo chini kuna Grogan, hiyo area ma raya za kuuza vitu za ndai. Hiyo area you guy watu walikuwa wanajua. Kitu yote tu ikihappen unasikia, tufunge kasi kwanza, unajua, tufunge kasi kwanza. Kitu yote inaweza tokea wakati wowote.
Yeah.
Wanatinga and then wakiona kumetulia tena wanafungua.
Yeah. Na hizo raya ndo zilibadilisha Kenya.
Because watu walikuwa washazoea.
Unajua hiyo like hiyo mang'aya universities.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, that's why hii Gen Z, I don't know how to feel about it, cause wako, they are not confrontational, but that means wataendelea kunyanyaswa. Na chikizi story zote, ati kulikuwa na hiyo story ati saizi ukienda kampo unalipia dishi na eCitizen.
Mm.
Yeah, it makes sense, okay.
Na si ni process big, eh.
Dishi na eCitizen.
Mm.
Kwa sababu unajua mtu pangaga line. Hiyo ni place ile. Yeye anatukoisha naye lunch hapo.
Tushaikula nini?
Si ndio? Yeah, 'cause dishi ni cheap so anyone can go.
Mm.
Ni mesa ama mkwani
Mm.
Hiyo mess.
Mm.
Uzaenda hapo na ubuy dishi.
Ah.
So saizi wamesema jo ni eCitizen. So inamaanisha wacha hata hivyo, ka uko stude na hauna smartphone utadu.
So mtu wa nje hawezi buy. Ah. Mm. Mm.
Kwa kila mtu ana smartphone.
Mm.
Utapata tu raha imeamua tu kulive dark. Iko like yes.
Mm. Mm.
Now all of a sudden you need a smartphone. So itakuwa
Ama Raila aliambiwa asome apate smartphone.
Mm.
yeah, kuna ile like raha imetoka poverty ya gwana. Unajua umeangaliana na poverty.
Mm. Mm.
Unauliza like, how are you? Uko like, I've been making love to poverty ever since. Yeah.
Yuga kwanza kama hizo raya zimetoka na huko Northeastern, raya imetoka Samburu. Watu waliuza mpaka ng'ombe ndio ipate fare kukam.
Yeah.
So haina anything. Juu Nairobi University ulikuwa unapata kuna raya zimetoka place zingine za keraya.
Pia mattress ni kubeba ama?
Mamoyale huko hivyo. Hmm?
Mattress kwa naduaju.
I think I don't know kama tulikuwa tunapata ama tunabeba. I think tulikuwa tuna get.
Mm. Mm.
I think kulikuwaga na mattress hiyo time. Like memory yangu aga messed up. Lakini kile mi najua ni during that time ungekuwa mwizi na upatikana ile area, you guy ungejipeana police station.
Mm.
Na ukijipeana pia kukuwa na 100% guarantee uko safe. Because ma studios ni za kuja hapo ziambie hii police station make sure that ametolewa.
Mm.
Shuke inabidi makarao anakupeana tu ako tu, yeah. This is your fate. Yeah, 'cause ni either hiyo ama wa bust tear gas wa bring the whole town to a standstill.
Eh? Mm.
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 So itakuwa ilikuwaga serious sana. But saizi niko sure hata stima ikipotea saizi hata hawajaligi.
Mm.
Like wanajua hizi raya ziko TikTok zitaendelea.
Mm.
Alafu pia maybe I think your time pia kitu ya saizi ni stima ikilost unaweza kuwa na power bank na phone. Unacheki? Time yetu stima ikilost tuko kwa darkness.
Yeah. Me lost.
Mm.
Okay, imepotea.
Yeah.
Mm.
Na stima ikuwa inaenda for hours you guy.
Yeah.
Mm.
Mm.
Enzi ya Moi, you guy.
Mm.
Unajua Moi mimi nilikuwa naona ni kama alikuwa tu ana jam. Wakenya wamefurahi sana, kata stima 2 hours you guy, right? Juu wale wasi wa Kenya Power wote walikuwa ni kama mabeshti ama family members.
Yeah.
Unajua hizo maparastato Moi alikuwa ameweka tu raya zile juu time ya Moi, election time.
Yeah.
You guys, stima ilikuwa inapotea kitu kama 6 hours.
Yeah, si ndio nini?
Unajua hivyo?
Mm. Hata saa hii narudi the same. Naona tu at chairman wa board fulani ni Kip nani.
6 hours jo.
Chep nani.
You know, nakumbuka election ya 1997, you guy.
Eh.
Hiyo ndio ilikuwa election ya kwanza Raila kurun. You guys, stima ilipotea kuanzia morning mpaka jioni.
Mm.
The entire time kura zinachaguliwa na the entire time kura zinahesabiwa na ECK, kulikuwa
Oh, okay.
Mm.
hakuna nare.
Those were the days, you guy.
Nakwambia kulikuwa hakuna nare jo.
Eh.
Alafu vile ilirudi, Raila inatangaza.
Wanatangaza ni Rais Moi. Alafu wameshinda na landslide. Unajua that was a
Ashamalizana results zako.
Eh, jo.
landslide, dude.
Eh.
Eh? Hiyo dude ilikuwa landslide, dude. Unaona hiyo?
Yeah. Zikirudi baba ni anashikanari.
Eh.
Okay.
Yeah. Oh.
You guys, unajua hiyo ndio time ilikuwa kama election yangu ya kwanza because around hiyo time ndio nilikuwa mi nimeanza kushika rada, you guy, youth man.
Eh. Umeweza kunyita rada.
Mm.
Nashindwa mbona stima zinapotea saa zile kura zinahesabiwa.
Mm.
Juu unaona mabuda wanazusha kwa mtaa, lakini sielewi ni kwa nini wanazusha.
Yeah.
But sasa vile nilikuja kuelewa story ya elections, you guy, na Moi, nikajua yenyewe hii raya ni serious.
Moi iko nacheka. Moi iko nacheka na hizi nini.